Na nimeambiwa kuna crate kutoka Equity, tutahangaika nalo vizuri baadaye. Kwa hiyo tulieni, msiwe na wasiwasi, leo ni siku yetu. Awali ya yote, kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii leo kutimiza lengo letu la kuzindua tawi letu la Tabata Kisukuru, moja kati ya matawi makubwa sana ukanda huu wa Tabata na Ilala kwa ujumla. Niwapongeze sana wana Kisukuru kwa kufanya juhudi za kuwa na tawi la mfano kama hili kwa huku Tabata. Tabata ni kubwa, ina watu wengi, ina watu wazito, na kwa mantiki hiyo hiyo tunastahili kuwa na tawi bab kubwa. Kwa hiyo hongereni sana viongozi pamoja na wanachama wote wa tawi hili la Kisukuru, mmefanya kazi kubwa, kazi ya kupendeza, mnastahili pongezi na heshima kubwa. Ili Simba iweze kupiga hatua ni lazima tuwe na matawi mengi, matawi yenye nguvu, matawi yenye kuweza kuisaidia Simba kufanikisha malengo yake. Simba haiwezi kupiga hatua kama hatuna mashabiki na kama hatuna matawi. Zipo timu nyingi zimeanzishwa zikafa, ni kwa sababu hazina matawi, ni kwa sababu hazina mashabiki. Lakini Simba imeendelea kuwepo miaka na miaka na itaendelea kuwepo kwa sababu ya uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo sisi kama Simba viongozi tunathamini pakubwa mchango wa kila tawi, tunathamini mchango wa kila mwanachama na kila shabiki, na ndiyo maana tuko nanyi katika nyakati zote. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba, niseme tu kwamba nimefurahi kupata nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi kuja kuzungumza na wanasimba wenzangu. Tangu nimekabidhiwa kijiti hiki sijawahi kufika Tabata na sijawahi kufika Kisukuru. Kwa hiyo hii leo imekuwa ni nafasi adhimu kwangu kufika Tabata na kufika Kisukuru kuzungumza na wanasimba. Niseme asanteni sana. Mmeanzisha tawi hili kwa sababu ya kuisaidia Simba Sports Club iendelee kuishi na iendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo tunachotegemea kutoka kwenye tawi hili ni msaada na sio marumbano na sio kutafutana uchawi, bali ni kuangalia kwa namna gani wana Kisukuru kuanzia mmoja mmoja mpaka ngazi ya tawi mnaisaidia Simba iendelee kuishi na iendelee kufanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali, hasa hasa kwenye nyanja ya mashindano ambao ndio msingi halisi wa timu kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo hatutegemei baada ya muda mchache usikie kuna Kisukuru A na Kisukuru B. Hatutegemei baada ya muda tusikie tawi limegawanyika, kuna mashariki, kuna magharibi. Tunategemea tawi lenu liendelee kuwa moja, liwe na ukubwa, liwe na nguvu, ili liweze kutoa sapoti inayohitajika kwenye ngazi ya klabu, kwenye ngazi kubwa ambayo ndo kila mmoja anakusudia iwe hivyo. Na nikiangalia sura za viongozi wa tawi hili, sioni kabisa kama inaweza ikafika siku mkaanza kushikana mashati, mkaanza kurumbana, mkaanza kupingana, kubishana, kupishana kwenye kila tawi, kupishana kwenye kikundi cha watu wengi ni mambo ya kawaida. Muhimu ni kwamba mkishapingana ifike mahala mkubaliane na maisha yaendelee. Haiwezekani watu 10, watu 30, watu wote mkawaza kitu kimoja, labda kama mtakuwa wehu. Lakini kama mna akili timamu lazima mtapishana mawazo. Mkishapishana mawazo, mnakaa meza moja, mnazungumza, mnakubaliana. Inawezekana wewe peke yako ukawa haujakubaliana na hicho kitu, lakini wengi wape. Na kama wengi wape, ungana na wenzio, tuendelee kujenga Simba yetu.
Kwenye kumalizia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kila mwanasimba anafahamu kile ambacho kimetokea kwa upande wa timu yetu msimu huu, na ukweli umweka mtu huru, na ukweli ni dawa. Ni lazima tuambizane ukweli wana Simba ya kwamba msimu huu tumepepesuka, msimu huu tumefanya vibaya, msimu huu tumepoteza kila kitu. Zimesalia mechi 5, lakini ukweli ni kwamba uwezekano wa kuchukua ubingwa msimu huu ni asilimia chache kweli kweli, na kwa ukweli halisi tuseme tu ni kwamba haiwezekani. Ni vyema kila mwanasimba akaelewa hilo, akazingatia hilo, na tuanze sasa kujipanga moja moja kuelekea kwenye msimu ujao. Lazima ukubali kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Simba tumepata kwa muda wa miaka 4, mwaka huu wa 5 tumekosa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ameturuzuku kwa muda wa miaka 4. Hebu jiulize, mateso ambayo wewe unayapata msimu huu kwa kukosa ubingwa, wenzako wamekosa kwa miaka 4, wapo kwenye hali gani?
Taabani.
Wameteseka sana, wameumia sana, wengi wamepata magonjwa ya pressure, wengi wameparalyze na wengine tumewazika. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 4 wanasimba tumekula raha, wanasimba tumefurahi. Basi tukubali ya kwamba msimu huu bahati haikuwa ya kwetu, mwenzetu ametuzidi, amechukua ubingwa. Tuna haki ya kuumia, lakini hakuna sababu ya kuendelea kusononeka. Sasa tuanze kujipanga kwa misimu mingine ijayo. Maisha ya mpira bado yapo, maisha ya Simba bado yapo, na mashindano bado yapo. Tumeanguka mwaka huu, tukitumia muda mwingi kuanza kuangalia tumeanguka wapi, muda unazidi kwenda. Ligi inatarajiwa kuanza mwezi wa 8 mwishoni, na huu ni mwezi wa 6. Tukianza kusukumana hapa, tukianza kutafuta mchawi hapa, maana yake ni kwamba tunapoteza muda wa kujipanga, na kwa mantiki hiyo ligi itaanza tukiwa hatujafanya lolote la kimaandalizi, na matokeo yake tunaanza tena kwa kusuasua, tunakwenda kupoteza ubingwa kwa mara ya pili, kitu ambacho hakuna mwanasimba anakubali kitokee, kukosa ubingwa kwa mara ya pili.
Makofi mengi sana.
Kwa hiyo lazima tukubali, na kwenye maisha ukikubaliana na kitu ndio msingi wa kutafuta dawa yake. Tunakubali kwa moyo mmoja, mwaka huu tumezidiwa, na hii ni kitu cha kawaida sana. Msisononeke na maneno yao, msisononeke na vijembe vyao, ni kitu cha kawaida sana, ni maisha ya kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Tumechukua mara 4, wakati huo wao walikuwa eda, wamejitafuta tafuta, wamekuja kupata msimu huu. Tukubali na tugange ajayo. Vile vile tumepoteza nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hatuna wa kumlaumu, hatuna wa kumtafuta mchawi. Mpinzani alikuwa bora siku hiyo, CCM Kirumba pale Mwanza, akafanikiwa kupata ushindi, ametinga nusu fainali. Tunawapongeza. Sisi kama Simba tunakubali hilo, tunarejea kujipanga na kuangalia ni kwa namna gani misimu inayokuja, tukianza na msimu ujao, tunatetea tena ubingwa wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Sisi ndio mabingwa mara nyingi wa kombe hilo, tumechukua mara 2 mtawalia. Hakuna timu nyingine yoyote Tanzania hii imewahi kuchukua ubingwa huo mfululizo, lakini Simba tumethubutu na tumefanya.
Makofi, makofi, kabi, makofi.
Sisi ndio mabingwa mara nyingi wa kombe la shirikisho la Azam Sports, tumechukua mara 3. Yoyote atakayechukua mwaka huu bado hawezi kufikia rekodi yetu. Kwa mantiki hiyo, hatuna sababu ya kusononeka, badala yake tutumie muda huu tujipange, tujiandae, msimu ujao tukawatembezee moto kweli kweli.
Piga moto puti.
Kwenye michuano ya kimataifa hatujafanya vibaya hata kidogo. Tumetolewa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam, la kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kila mmoja aliushuhudia usiku ule Pale Afrika Kusini. Kazi kubwa, kazi iliyotukuka iliyofanywa na vijana wetu. Tulikwenda mpaka dakika ya 90 ikawa ni 1-1 na hatimaye matuta yakaenda kuamua mshindi. Na tunakubali kwenye mpira kwamba penati hazina mwenyewe. Tumetolewa kwenye penati, tunakwenda kujipanga. Lengo letu msimu ujao ni kama ilivyokuwa msimu huu. Lengo letu ni kuitafuta nusu fainali. Msimu huu ilikuwa bado kidogo tu, lakini tunakwenda kujipanga. Insha Allah msimu ujao, iwe mvua iwe jua, afe mwizi afe mlinzi, tutafika nusu fainali. Mashindano ya kimataifa yanaanza mwezi wa 8 mwaka huu, na ninawahakikishia timu 4 zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Katika timu hizo 4 kuna timu zitaanza mashindano mwezi huo huo wa 8 na zitatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Hawajasikia?
Mgeni rasmi, samani jamani, naomba mgeni rasmi urudie hapo kidogo, hawajasikia.
Mashindano ya kimataifa kwa maana ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho barani Afrika inaenda kuanza mwezi wa 8. Katika timu 4 za Tanzania kuna timu zitaanza mashindano mwezi huo huo wa 8 na zitatolewa ndani ya mwezi huo huo wa 8. Kwa lugha nyepesi sana, hao tunawaita wazururaji wa mashindano ya kimataifa. Wakisha zurura wakatolewa, ndipo mnyama atakapoanza kufanya yake, kuitafuta robo finali, kuitafuta nusu finali. Timu tuliyokuwa nayo hivi sasa, tukisema tusajili hata mchezaji mmoja, tukianza mashindano ya kimataifa tuna uhakika wa kufika robo finali. Sisi robo finali ni suala la kufikia tu, ni tofauti na wengine ambao hawajui hata inafananaje. Lazima waangalie TV ndo wajue robo finali ikoje, lakini Simba Sports Club tunaishi robo finali. Lakini robo finali kwa msimu inayokuja sio mafanikio tena kwa Simba. Tumeshashiriki sana, wameshatuzoea. Mafanikio yetu kwa msimu ujao itakuwa ni nusu finali na hata finali yenyewe. Tunaweza na tuna huo uwezo na tuko tayari kwa hilo. Tunafahamu namna ya kucheza mechi za Kiafrika, tunafahamu namna ya kushindana Afrika, tuna uzoefu wa kutosha na tuna watu wa kuzuri wa kuweza kupambana kwenye kila nyanja. Sisi timu yetu sio ya kujifunza funza. Unafungwa hapa, unafungwa Nigeria, unaondoka. Tumeshatoka huko. Timu yetu hivi sasa ina uwezo wa kushindana nchi yoyote, ina uwezo wa kushindana uwanja wote, na ina uwezo wa kushindana na timu yoyote. Timu kubwa kuliko zote Afrika hii ni Al Ahly, lakini Al Ahly akiambiwa anakwenda kucheza na Simba anaanza kupata uoga. Simba tumeshafikia huko. Wakati draw ya CAF inapangwa, vilabu vingine vinahofia visipangwe na Simba, na wakipangwa na Simba wanapata uoga. Lakini kuna timu nyingine za Tanzania hapa, wakati draw inapangwa, kila klabu inatamani nipangwe na yule, nipangwe na yule, nikamalize. Simba tumeshatoka huko kwenye mwembe wa uwani. Hivi sasa Simba tunawatamani watu kwenye michuano ya kimataifa. Ndugu zangu wana Simba, nisiwachoshe sana. Tupo kwenye kipindi cha usajili, na kupitia nukuu ya rais wetu wa heshima Mohamed Dewji alisema kwamba ni lazima tufanye maboresho makubwa kwa ajili ya misimu ijayo ya kimashindano. Nami narudia tena mbele yenu ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ili kuifanya Simba kuwa bora na kuwa tishio zaidi kwa misimu ijayo. Tuna wachezaji wengi wazuri, lakini ili uendelee kuwa hai ni lazima ufanye maboresho siku hadi siku.
Nami niwaahidi tu wana Simba ya kwamba kaeni kwa kutulia, tunaleta watu kweli, watu wa maana, watu wa kuja kutufanyia kazi, watu wa kuja kuifanya Simba kuwa bab kubwa. Zipo taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya usajili. Niwaombe tu, achaneni na hizo taarifa, achaneni na hizo porojo. Mchezaji yoyote ambaye atasajiliwa ndani ya klabu ya Simba, taarifa mtazipata kupitia vyanzo rasmi vya klabu, nayo ni Simba App, Instagram ya Simba pamoja na mitandao yote ya klabu. Mtajulishwa na mtaambiwa huyo mtu ni nani. Lakini hivi sasa kuweni makini sana, miluzi mingi inampoteza mbwa. Achaneni kabisa na taarifa za kwenye mitandao. Kamati ya usajili ya Simba inafanya kazi very professional. Wapo wachezaji wa maana tunazungumza nao, na muda ukifika kila mchezaji atawekwa hadharani. Hakuna sababu ya kumficha wakati huyo mchezaji baadaye anakuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo kila ambaye atasajiliwa atawekwa hadharani, wana Simba mtaoneshwa, wana Simba mtaambiwa. Lakini niwaambie tu ya kwamba safari hii litakufa jitu. Tunafanya usajili wa maana sana kwa sababu fedha ipo. Rais wa heshima Mohamed Dewji ametenga fedha ya kutosha ya kuweza kusajili kila mchezaji ambaye tunamhitaji na hatimaye anatua Simba Sports Club. Ukiona tumeacha kumsajili mchezaji pamoja na kwamba anakuwa ni mzuri, lakini jua kwamba fedha walioitaka haifanani na thamani ya huyo mchezaji. Na hili tuwekane wazi. Kuna wachezaji anawezekana akawa mzuri lakini hana thamani ya fedha ambayo anaitaka. Ikifika hatua hiyo, Simba tunachana na huo mpango, tunaangalia wachezaji wengine. Afrika hii yenye nchi zaidi ya 54 ina wachezaji wengi wazuri. Tutazunguka Afrika nzima kutafuta nyota wazuri waje waitumikie Simba Sports Club. Nani alikuwa anamjua Pape Sakho? Lakini Simba tukazama porini tukamchukua Pape Sakho, amefanya balaa kubwa. Nani alikuwa anamjua Inonga Baka? Simba tukaenda Kongo tukachukua mtu tukamleta. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, msiwe na wasiwasi, msiwe na pressure hata kidogo. Achaneni na majina kwenye mitandao ya kijamii. Wengi watazungumzwa, wengi watatajwa, lakini sisi Simba tunajua tunamtaka nani, tunajua tutamsajili nani, na tunajua atakuja nani pale klabuni kuja kutufanyia kazi. Lakini vile vile mchakato wa kocha mpya unaelekea pazuri. Tumefanya interview na makocha wanne ambao mmoja kati ya hao ndiye ambaye atachukua kandarasi ya kuja kuinoa Simba Sports Club. Tunamalizia malizia interview ili tuweze kujiridhisha ni kocha gani ambaye anatufaa kwa ajili ya kuja kutufanyia kazi, na niwahakikishie vile vile wana Simba tena kwenye eneo la kocha tuna